Sasa kwenye goalkeeping, yani ma goalkeepers wamemchukua Ian Otieno, Brian Bwire na Faruk Shikalo. Sasa ni wachezaji watatu kwenye goalpost. Tuko na Ian Otieno, Brian Bwire na Faruk Shikalo. Sasa hawa ni majamaa ambao tunawaaminia ya kuwa watahakikisha kuwa mambo yako sawa katikati mwa nguzo za goalkeeping. Alafu tuko na defenders maarufu kama walinzi. Sasa hapa defenders kuna wachezaji tofauti tofauti. Tuko na Johnston Omurwa, alafu tuko na Brian Mandela, tuko na Daniel Anyembe, tuko na Amos Nondi, Eric Ouma, Manzur Okwaro na Roni Onyango. Huyu ni mchezaji wa Gor Mahia. Alafu midfielders, sasa wachezaji wa kati, tuko na Anthony Akumu, tuko na Richard Odada, Ismail Gonzalez, tuko na Timothy Ouma, tuko na Eric Yohana, alafu tuko na Duke Abuya, ambapo Duke Abuya ikumbukwe ya kuwa ni bingwa ambaye anapiga mishe zake nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo anawajibikia timu ya Yanga. Tuko na Mohamed Bajaber, tuko na Ben Stanley Omondi. Alafu forward tuko na Masud Juma, tuko na Jonathan Ayunga, tuko na Elvis Rupia, John Avire na Michael Olunga. Sasa hao ndo wachezaji ambao wanatarajiwa kupeperusha bendera ya nchi ya Kenya kule nchini Ivory Coast, ambapo wanakabana koo na nchi ya Gambia. Sasa hiki kikosi tuna imani ya kuwa watafanya vijimambo, yani watahakikisha kuwa nchi ya Kenya, yani timu ya taifa ya Harambee Stars, wamepata tija chanya, yani positive outcome kwenye kile ambacho tunachokiita soka. Ni soka la nchi ya Kenya, na vile vile tunaangazia vitu vingi ambavyo vinafanyika kule. Sasa kikosi hichi kiliwasili katika nchi ya Ivory Coast katika jiji la Abidjan. Sasa ile ni sehemu sahihi ya kucheza mechi hizi, alafu baadaye ndio tuone kile ambacho kitakachofanyika. Ni Habari 254 na vile vile Bonga Tube na Simulizi KE. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafuatilia issue za soka humu nchini, utengenezaji wa viwanja na udambudambu ambao unawekwa kuhakikisha kuwa tumekuwa na kile ambacho tunachokita good football infrastructure, hakikisha kuwa umetufuatilia Habari 254, Bonga Tube na vile vile Simulizi KE. Shukran jidan, marhab Habib, tunapenda zaidi na nina imani ya kuwa timu ya Harambee Stars watatufanyia kile ambacho tunachokita haki na kuhakikisha kuwa nchi ya Kenya imerudi kwenye ramani ya soka dunia nzima.